Ah, kaua. Kaua. Jamani, mshukani mpelekeni hospitali huyu. Nyie, mpelekeni hospitali, Mungu wangu.
Jina langu naitwa Mchungaji Israel Ernest Ngatunga, ni mjumbe wa kamati tendaji wa CHADEMA kata ya Msongola. Nakumbuka tarehe 14 majira ya mchana mida ya saa 6 nilipewa taarifa kupitia katibu wangu wa chama wa kata kwamba kunaonekana kuna watu wanarudishwa, wanawaandikisha watu njiani na kuambia warudi, tayari wamekwisha kujiandikisha wakati bado hawajafika hata sehemu halisi ya kituo. Kwa hiyo hilo jambo lilitustua kidogo, tukaamua kwenda mimi pamoja na katibu pamoja na mwenyekiti wa tawi la Yange Yange. Kwa hiyo tulivyofika kule kwenye eneo la tukio, kabla ya kufika kituoni penyewe pa kuandikisha kupiga kura, eneo hilo linaitwa kwa Musa, ni mtaa wa Yange Yange. Tuliwakuta vijana wakiwa wamekaa watatu na binti mmoja wakiwa wana daftari la msomi, na kuna mtu akawa amesimama pale kama walikuwa wanaulizana ulizana maswali fulani kama ya kubishana fulani. Sasa sisi tukawa tumesogea pale, wakati tumesogea pale kuulizia nini kinaendelea, yule tuliyemkuta pale akasema kwamba wale watu wamesema pale ndio kituo cha kujiandikishia kwa ajili ya kupiga kura kwenye serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11. Wakati tunajaribu kuwauliza wale vijana kwamba kwa nini wanafanya hicho kitu, hawakutujibu zaidi ya kusimama na kuanza kutushambulia. Kwa walianza kumshambulia katibu wangu wa kata, wakawa wanampiga, wakaanza kumpiga na mwenyekiti wa tawi. Kwa wakati tunaangalia ni namna gani tutaachana na pale tutoke, na watu wakawa wamekuja kujaribu kuwazuia wale watu, kwa sababu kila mmoja kile kitendo kilimsikitisha kwa aliyekuwepo pale, kwa sababu hakukuwa na ugomvi wowote, hakukuwa na lapsha yoyote ambayo labda tulizungumza tu kistaarabu na watu waliona. Kwa hiyo watu wa maeneo yale walinyenyuka kujaribu kuja kuanza kuwazuia. Sasa mimi nikiwa nimesimama sijui hiki wala kile, sababu muda ule mimi walikuwa hawajaanza kunishambulia wala hakuna mtu yote ambaye alikuwa tayari ameshanigusa. Sasa mimi nimesimama, wakati naangalia yule wanavyomzuia wale wananchi wa pale, nilijikuta tu ghafla nimepigwa na kitu, sikujitambua hapo, nikajikuta nimeanguka chini. Sikujitambua kwanza kwamba nimeanguka chini, yani sikujitelewa kwa ujumla. Baada ya hapo nilikaa hapo chini kwa muda kama karibia dakika 10 na kitu au 20. Ndo kwa mbali kuna ukiufahamu kikaanza kuja, nikaanza kuona kwa mbali sana kama kuna watu wanapiga kelele pembeni wakisema, kwa nini mmeua? Mmeshamuua. Kwa hiyo sasa wakati nahangaika nitawezaje kuamka, nikawa sina uwezo huo tena. Yaani nikijaribu mguu hakuna, unyenyuki, kichwa kinyenyuki. Kwa moja kwa moja na mimi nikajua pale tayari ni kweli nimeshakufa. Lakini baada ya muda kidogo mwenyekiti wangu wa tawi alikuja kujaribu kunigeuza, kwa sababu kama ulivyoona kwenye ile clip nilianguka kifudifudi, ambapo palipelekea kupata maumivu kwenye hiki kuleta kidonda hapa kwenye paji. Kwa hiyo hiki kidonda cha kwenye paji hapa kilitokana na kule kuanguka kifudifudi. Kwa hiyo hilo jambo limenipa shida sana na mpaka sasa hivi siko vizuri kwa ujumla. Nasikia maumivu makali kutoka kwenye kifua, sawa kifua kuja kwenye shingo mpaka kwenye kichogo. Kwa hiyo kuna muda fulani nakuwa kama napoteza network fulani kwa sababu ya hilo jambo lilivyotokea. Kwa hiyo nimesikitika sana kwamba kama Tanzania tumeshafikia hapo. Hilo jambo limeniuma sana na nimesikitika sana kwamba kweli nchi ambayo ni nchi ya amani sana na imekuwa ya amani na imekuwa ni kisiwa cha amani, na mataifa mengi yanatazama hapa kama ni sehemu ya kisiwa cha amani. Hatujawahi kufikia huko wa Tanzania hata siku moja. Kwa sababu ya siasa kwamba mimi nikamuumize mtu mwingine, kwa sababu ya siasa mtu akampige mtu mwingine, kama ulivyoona. Kimenistua sana, na kwangu mimi binafsi ni tukio langu la kwanza kunitokea. Sijawahi kutokewaga na tukio la namna hiyo. Na ndio maana tulienda tukiwa tu tuna amani, tukijua kwamba ni Watanzania wenzetu tutazungumza pale. Na ni kwa sababu lile eneo siku ya kwanza kabisa kwanza kuandikisha kupiga kura, walijazana wana CCM kwenye lile turubai.
Wakawa wanamzuia wakala wa CHADEMA kwamba asikae pale, wao wakikaa tu watampiga. Wao wako pale kwa kazi maalum wakiwa wote na madaftari. Kwa hiyo ilikuwa kundi kubwa sana ile siku ya kwanza kabisa. Ile siku ya kwanza kuandikisha kura. Kwa hiyo watu walijazana pale, sasa ikawa inaleta taharuki pale kituoni. Ukiwaambia nasema sisi mkinani tutawapigia simu polisi sasa hivi waje wakamate. Wakati wao wamejazana sehemu kabisa ya kupiga kura ile siku ya kwanza. Sasa busara za katibu wangu, kwa sababu siku hiyo na mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko shule. Katibu wangu aliweza kuwasiliana na mtendaji wa kata kwamba bwana, kuna tatizo kwenye kituo fulani, tunaona wenzetu wa chama kingine wamejazana pale na wanawazuia watu kujiandikisha baadhi, na wakala wetu amezuiliwa asiende pale. Kwa hiyo bahati nzuri pia na mtendaji wetu nimuelewa, kwa wakati huo alinyenyuka nao moja kwa moja akasema twende. Kwa hiyo walienda wote na viongozi wa chama chetu. Walipofika pale, mtendaji aliwapa tu amri akawaambia, hapa sio ofisi za chama. Sasa kama mnataka kukutana na wanachama wenu, nendeni kwenye maofisi yenu, mtakutana nao huko. Kwa hiyo hapa sikai mtu yoyote, pawe peupe. Kwa hiyo hiyo amri ya mtendaji waliisikia kwa muda huo na wakaondoka kwenye kile kituo. Sema sasa walipoondoka, nadhani ndio alibinu mbinu mbadala wa kwenda kukaa kwenye njia za kutokea kwenye kituo. Kwamba kila anayepita kule wanamuuliza wewe ni wa chama gani? Akisema mimi ni wa CHADEMA, anasema basi sisi watu wa CHADEMA ndio tunawaandikisha hapa. Akiuliza mbona kuna turubai kule, ndio nasikia wanaandikisha, wanakuambia ah, kule wanaoandikisha kule ni CCM, CHADEMA tunaandika hapa. Kwa hiyo watu wakawa wanajiandikisha kwenye daftari la msomi. Akishajiandikisha daftari la msomi, yeye anarudi nyumbani akiridhika kwamba tayari ameshaingia kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kuja kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo hilo jambo ndo lilivyotokea na ndio likaleta taharuki hivyo. Na muda huo pale nilikaa kidogo, polisi wakaja. Walivyofika pale, nilichoshangaza kwa siku ile, yule miongoni mwa yule mama mdada ambaye alikuwepo pale na daftari, alikuwepo pale pale na daftari lake. Wananchi wengine wa kawaida ambao sio sisi viongozi ambao tulikuwa pale, walimshika yule askari mkono wa kata ya Msongola, akamwambia bwana, anayeandika hayo majina ni huyu na daftari ni hilo. Sisi tulitegemea kwamba yule askari labda hata angeomba kile kithibitisho kwamba kuchukua lile daftari aangalie kilichokuwa kinaendelea, lakini hakufanya chochote na wala yule hakufanya chochote kwa muda ule. Kwa hiyo alichosema tu wewe twende ukachukua PF3 ukatibiwe. Kwa hiyo tulikuja kituoni wakanipa PF3 nikaenda kutibiwa. Na sisi chama kupitia viongozi wangu wa kata waliamua kutuma intelijensia ya chama kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti kwamba ni wakina nani na majina yao ni akina nani waliofanya uhalifu ule, pia ikiwepo kujua pia hata wanaishi wapi. Kwa hiyo chama kilifanya kazi hiyo na ikajua majina yao wote na nyumba zao wanakoishi. Na kama ulimuona yule aliyenishambulia na lile jiwe, yule kijana, kupitia intelijensia ya chama ndio tulijua kwamba yule kumbe sio mkazi wa muda mrefu hapa, yani amekuja, nadhani alikuja kwa kazi tu maalumu, kwamba ametoka eneo la Manzese, ana kama mwezi hivi tangu afike kwenye hili eneo, na akawa kuna sehemu ambako amefikia wakiwa na ndugu yake, ambaye ndugu yake kama mmeona kwenye clip ndio yule alikuwa anazuiliwa asitushambulie. Wote ni wageni kwenye hili eneo, sio wenyeji, kwa sababu naamini kabisa wakazi halisi wa eneo la Msongola huwa ni wastaarabu, sio watu wa fujo za kihivyo. Pamoja kwamba tunatofautiana kifikra, tunatofautiana kiitikadi, lakini nadhani hawa waliokuja kuleta hiyo shida ni hapo. Naam. Na kikubwa ni hicho, niwaambie tu Watanzania kwamba sisi wote ni Watanzania na hatuna nchi nyingine ambayo tunaweza kwenda kuishi. Hii ndio nchi yetu ambapo tumezaliwa, ndio eneo letu. Hebu kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Kama ana kitu anachokiamini basi asilazimishe mtu mwingine akiamini. Kwamba kama mimi ni mwanachadema nisilazimishe mtu mwingine awe mwanachadema. Sera zangu au sera zangu ndio zitakazofanya kwamba yule mtu ashawishike. Tunashawishi kwa hoja na sio kwa vurugu na wala sio kwa kupigana. Kwa hiyo mpaka sasa nishukuru kwamba jeshi la polisi baada ya ile clip kutembea pia wamelichukulia kwa uzito sana. Hasa OCD wa Chanika nimpongeze kwamba ameendelea kulifuatilia, na hata muda sio mrefu tumetoka huko, tumekuta kwa kweli wamefika mbali, wametueleza uchunguzi wao wamefikia wapi na wameshawashirikia akina nani. Kiujumla tumeridhika. Na wao wanasema lazima watalipeleka kwa mwanasheria, wakishakamilisha uchunguzi wao pia mwanasheria ndo atakaye Amua sasa kwamba ni shtaka gani labda wale watu waweze kushtakiwa. Asante sana.
Labda umeathirika vipi kutokana na haya?
Athari ni kwamba kama ulivyoona lile tukio, wengi waliamini kabisa nimekufa, nimepoteza maisha, na hata wengine wanaamini kabisa saizi siwezi hata kunyanyuka, niko kitandani. Sasa athari kubwa niliyoipata ni kwamba kichwa changu hiki usawa huu, kwa hiyo ninahitaji kupata vipimo zaidi kwa sababu siwezi kukitikisa, yani kichwa siwezi kutikisa hata kugeuka shingo, yani nageuka kwa shida. Kwa shida sana. Na kuanzia usawa wa kifuani hapa, yani hata ukishika kwenye huku kifua kuna maumivu makubwa kuelekea kupanda huku juu mpaka huko kichogoni. Kwa hiyo kichwa chote hakiko sawa. Nadhani nitakapopata ile CT scan ndio nitapata majibu zaidi kwamba ni kwa kiasi gani kichwa changu kimeweza kuathirika hasa kwenye ile fuvu langu la kichwa. Wito kwa Watanzania wenzangu na kwa ndugu zangu kwamba hebu kuwe na uvumilivu. Moja ya tamaduni za siasa safi huwa ni kuvumiliana, kustahimiliana. Ninachokiona kwamba kwa Tanzania kuna baadhi ya vyama wanakosa uvumilivu. Hebu tushindane tu kwa hoja. Unapoona unazidiwa kwa hoja, usianze kuchukua hatua ya kuanza kumdhuru mtu au kumpiga mtu. Na kama ulivyoona kwamba hata yule aliyenipiga mimi, yani alitokea kusikojulikana, kwa sababu katika wale ambao tuliwakuta wamekaa chini pale, yule hakuwepo. Wale watatu ambao walikuwa wamekaa pale chini wanaandikisha, wale wanaume na yule mdada, yule aliyekuja kunipiga jiwe hakuwepo, alitokea sehemu isiyojulikana. Na kama unavyoona kwamba ametoka huko tu kashika jiwe kanipiga kichwani, na muda huo mimi nilikuwa nimetulia, sijui kinachoendelea, kwamba kuna mtu anapanga afanye kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba hebu tuwaache Watanzania wenyewe wafanye maamuzi. Tusilazimishe chama chako au chama changu kwamba ni lazima kishinde. Hebu tushawishi kwa sera, kwa hoja, watu tushindane kwa hoja, ili tuweze watu waweze kuamua kulingana na vile walivyosikia hoja na sera. Kwa hiyo tuvumiliane, kila mtu awe anamvumilia mwenzake, tuendelee kutunza amani yetu ya nchi, kwa sababu haya mambo yataanzia Msongola, lakini mwisho wa siku utashangaa yanasambaa nchi nzima. Na viongozi wetu wa serikali, matukio kama haya wayachukulie hatua kali, kwa sababu ukisoma Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Kwa hiyo kitu kidogo sana unaweza ukakiweka sehemu, lakini kikaharibu kabisa hilo eneo. Kwa hiyo hiki kilichotokea eneo la kwa Musa kata ya Msongola kisipodhibitiwa kwa nguvu na Watanzania wakajua kwamba kuna hatua za nguvu zimechukuliwa dhidi ya hao wahalifu, kwa sababu mimi siwezi kuwaita moja kwa moja ni CCM, ninawaita kwamba wale ni wahalifu kama wahalifu wengine, hata kama walitumwa. Sasa serikali na vyombo husika kama wanavyolichukulia hatua tulivyopata taarifa baada ya kuwa tumelifuatilia asubuhi hii, basi wahakikishe wanawachukulia hatua kali, ili basi kata yetu ya Msongola kwanza iwe na amani maeneo yote, kila mtu aogope kwamba mtu ukifanya fujo hautakuwa salama, wa chama chochote, kwamba kila anayesababisha tatizo kwa mtu mwingine au kuleta fujo kwa namna moja au nyingine au uhalifu wa aina yoyote, vyombo vya dola viwachukulia hatua kali sana, ili walau wananchi wala wenye tabia za kujichukulia sheria mkononi wawe na hofu kwamba haya mambo hayatakiwi na hayastahili, kuliko kuyafumbia macho. Basi kila siku wataanza kuona kwamba kumbe lile tunalolifanya ni kawaida, sisi ni untouchable, hamna mtu anaweza katugusa, hamna mtu anaweza katuambia chochote. Lile sasa litasambaa, mwisho wa siku tukajikuta nchi yetu nzima imeweza kuharibika. Kwa hiyo Watanzania, kila mmoja akae kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuitunza amani. Tukachague viongozi wetu tarehe 27 kwa amani, na kila mmoja akitunza amani yake, na kila mmoja akamchague yule anayemuona. Na wasimamizi wetu wa hizi chaguzi basi wawaache Watanzania wafanye maamuzi ya kuwapigia kura viongozi wao na kuwatangaza wale walioshinda kihalali. Nadhani lapsha lapsha, mivurugano haitakuwepo, kwa sababu mahali popote panapokuwa na haki, haki inapotawala ndo tunda kubwa la kuzaa amani. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba Kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, mwanachama na asiyekuwa na chama, na wasimamizi wa ngazi zote kwenye maeneo yote ya chaguzi, sio wa mwaka huu tu, hata wa mwakani, kwamba wasimamie kwa amani ili Watanzania haya niliyoyapata mimi au yaliyonitokea kwangu yasije yakajitokeza kwa mtu mwingine. Lile tukio lilikuwa ni baya sana. Kwa hiyo na mimi nilipokuja tu kuiona ile clip, kwa kweli nilijiangalia mara sita sita kwamba ni mimi au sio mimi, labda yani nilijishangaa sana mimi mwenyewe kuona kwamba kumbe naweza naongea. Maana mimi nifikiri kabisa watu wameshaanza kutuma huko kwenye mitandao kwamba rest in peace. Kwa hiyo nishukuru kwa ajili ya hilo, asante.
Nikiwa niko hapa ofisini naendelea na majukumu yangu ya kazi, nipata taarifa kutoka kituo kimoja kinaitwa Kwa Musa. Niambia bwana katibu, kuna kituo hiki cha Kwa Musa, kuna watu wana daftari pembeni wanaandikisha watu wakiwazuia kwambia hapa ndio tunafanya kazi ya kufanyaje ya uandikishaji. Ina maana ukifika watu wanajiandikisha pale wanaambiwa warudi majumbani kwao. Nikamwambia ni kweli. Ikabidi nikampigia nani mwenyekiti wa tawi kumpa taarifa kwa sababu ni eneo lake la kazi. Nikamwambia mwenyekiti uko wapi? Sema niko nyumbani. Kuna moja mbili tatu nimesikia kituo chako cha Kwa Musa kuna watu wanajiandikisha juu kwa juu. Akasema hilo mimi mwenyewe kuna mtu kaniambia ile sikuwa na uhakika nalo. Nikamwambia basi njoo. Akaja nikampigia simu Bwana Israeli ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji. Unajua kuna vitu vingine vinauzi sana. Nikamwambia Israeli njoo, tukakutana hapo ofisini, tukakaa tukajadili, tukaondoka. Mimi na mwenyekiti wa tawi hapa na Bwana Israeli ambaye ni mjumbe wa kamati tendaji, tukaongozana mpaka kwa Musa. Baada ya kufika kwa Musa, kufika kwanza kwenye kituo cha uandikishaji chenyewe, yaani hakuna mtu hata mmoja. Sasa Wasamaria wema wakamwambia wanakujiandikishia, zungukeni nyuma ya kituo huko mtawaona. Wale wanaandika majina yao ya nani ya kiuniuni hayo. Tukaondoka. Kuzunguka kweli nyuma tukaona wamekaa. Akiwepo mama mmoja na vijana watatu wakiwa wamekaa chini, kwa mwingine alikuwa pembeni wanne. Kwa wema tu. Kaenda, jamani, habari za saizi, kusalimiana. Tulipomaliza kusalimia nao, wakasema wakati huo kuna dada mmoja yuko pembeni kasimama, kuna mwingine yuko pale ndo wanamwandika. Nikamwambia mnafanya zoezi gani hii? Akasema hizo zoezi tunalifanya nyie haliwahusu. Tuhusu kivipi kwani kuna kituo kingine cha uandikishaji hapa? Nikamwambia, wakasema sasa tuandikishe na majina. Nikamwambia kama muandikishe majina basi tunaomba tuone hilo daftari mnachokiandika ni nini. Sasa kuna dada moja alikuwa amesimama sema sisi tumeitwa hapa tufanyeje, tuandikishwe. Nikamwambia sasa mnachokataa nini? Kama mnakataa fungueni ile daftari. Ile daftari baada ya kuna nini wakalingania wakampa nani mwenzao akiwa kwa nyuma hiyo. Sasa pale ndo mimi nikachukua simu nipigie afisa mtendaji kata kutokana na hiyo zoezi linalokuwa linaendelea. Walipoona hiyo simu kupiga pale pale nikavamiwa, nikakaa, unaona nilipopigwa naumizwa. Nimepigwa. Wakati huo wenzangu nao wanazidi kushambuliwa ni. Yaani baada ya kuendelea kupigwa mimi mwenyewe hata taarifa sina kama kuna wenzangu nao wanapigwa huko kwa sababu nimekabwa, wengine wanaendelea kunipiga. Kwa sababu waliona natoa taarifa. Baada ya zoezi kuna nini? Baada ya kupata nafuu kuachiwa, nakuta mwenzangu yuko chini tayari. Nasikia washaua. Nasikia pale kuna mchungaji, hali yake ni mbaya. Kaizimia pale pale. Kala pale nani, baada ya kupata kidogo nani aueni, akanyanyuka. Baada ya kunyanyuka na mimi kidogo pale nikanyanyua simu, nikapigia afisa mtendaji kata. Tukaongea naye, nikampa taarifa ya huko. Ndio akasema basi subiri hapo hapo nani, natuma askari wanakuja. Kweli askari baada ya muda si mrefu amefika. Sasa jambo la ajabu niliona kwa askari wetu wa kituo cha Msongola. Wamefika watuhumiwa wapo walifanya ile tukio, lakini hawajachukuliwa. Hayo lile daftari lilikuwepo, dada yule alikuwa amehifadhi ile daftari, analo pale pale, nikamwambia daftari liko hapo, angalia kwenye mkoba daftari lipo, nakataa simu nilikuwa naandika. Anasema hivyo havinihusu. Nikamwambia vikuhusu vipi? Kwa sababu ndo chanzo cha matatizo yote haya. Sasa nani huyu Bwana Israeli alipata nguvu pale, ndo akachukuliwa na nani kwenye gari la polisi walikuja nalo, akaitwa hapa kituoni. Nadhani ndo ilivyokuwa. Kwa vitu vingine mpaka vinatia hasira nani.
Sawa.
Labda kwa kumalizia, wito wako ni upi sasa? Kwa sababu kumeshawahi kutokea matukio kama haya na hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi ujao. Wito wako ni upi kwa serikali, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na pamoja na chama chenu ya na polisi kwa ujumla?
Ya mimi nasema wito wangu labda kwa vyama vya siasa kwanza, tufanye siasa za kistaarabu, kwa sababu hata hao vijana baada ya mimi kuendelea kufanya nani upelelezi wangu, wanasema wanatumwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio siasa. Vijana wenyewe wanasema wametumwa, wanapewa shilingi 5,000 5,000. Sasa tusikie hapo. Na kwa Tanzania wote nadhani twende katika mabadiliko kwa amani, sababu hali hii tunavyoanza ni inaonyesha ndio uvunjifu wa amani unaanza. Haiwezekani mpaka watu wanakuwa hawahofu kama kuna vyombo vya dola. Na hapo vijana wenyewe wanasemaje? Si hata tukikamatwa, tukifika nani kituoni inapigwa simu tunaachiwa. Unaona? Sasa hiyo ni tatizo, ni maana washajiamini au wameaminishwa wenyewe, fanyeni hivi, sisi tutakuja kukutoeni. Ila nashukuru nani kituo cha Chanika. Yule mkuu wa kituo cha Chanika yuko vizuri. Na kwa sababu kwa jinsi tunavyoenda nayo kwa kipindi hiki, katupokea vizuri na katuambia tumeridhika, ila kituo cha Msongola sicho kabisa. Kwa hiyo naomba Tanzania tufanye siasa za kistaarabu. Watanzania tujiandikishe ambapo tujiandikisha, kwa sababu hii ni dalili ya kushindwa. Ni dalili ya kushindwa. Unajua mtu ukishashindwa basi unatumia mbinu mbadala. Sasa nimalizie kitu kimoja. Yaani kuna nani walikuwa wakifika pale, kuna mgombea nani ambaye anatangaza nia. Anasema wewe nani? CHADEMA. Sio uko upande wa fulani. Sisi ndio wana CHADEMA hapo. Sasa ukishajiandikisha pale ukaambiwa kule hakuna haja, unaondoka. Ili siku ya mwisho, siku ya zoezi la tarehe 27 mwezi wa 11, siku ya uchaguzi. Ukienda pale kwenye daftari siku ya kupiga kura, wanaangalia fulani bin fulani haupo. Ndio mchezo unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Nasema ni mchezo wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu gani? Haiwezekani waseme wewe mgombea umetangaza nani wa chama fulani, tena wewe chama gani? CHADEMA. CHADEMA tunajiandikisha hapo. Alafu rudi nyumbani. Ili ni sababu nifanya research mpaka kupata nani hii clip, nimetumia nani my intelligence mpaka kuipata, mpaka umeona katika mitandao. Unaona? Mimi wanaenda kivitendo, sio kiubabaishaji. Ndio maana inafikia mahala mpaka mtu inakupeni sana, ila sasa namuomba Mungu anipunguze ile moyo wa hasira kutokana na hivi vitu vinavyoendelea, naomba nani serikali yetu au naomba Tanzania tushirikiane. Najua serikali za mitaa tutafanya vizuri sana. Wenyewe washaofu. Serikali za mitaa ina maana mpaka dakika hii ndo kitakachoonyesha mpaka 2015 na 25 tutafanya vizuri. Kwa hiyo naomba Tanzania hii hali tunayoenda nayo tushirikiane. Na maandamano yetu ambayo tulikuwa tumepanga kufanya tarehe 23 yakazuiliwa. Tunaandamana kwa njia ya kura kwa wenye viti wa serikali za mitaa. Maandamano tulikuwa tumepata tarehe 23 yakapigwa marufuku, tunafanya siku tarehe 27 katika upigaji wa kura. Naomba Tanzania wote tukajiandikishe kwa wingi, viti vingi tutavichukua, ndio itakuwa maandamano tunayoanza kwa ajili ya kuelekea mwaka 2025.
Ikielezea tukio la tarehe 14, nilipigiwa simu na katibu wangu wa kata wa chama kwamba kwenye kituo cha kwa Musa kuna changamoto. Nikafika ofisini kwa uharaka, tukajumuika hapa na mwenzetu kamati tendaji Bwana Ngatunga. Safari yetu ilihusisha watu watatu. Tukafika kwenye eneo la tukio, kweli tukawakuta hao vijana ambao wamejivisha uandishi wa wapiga kura, wanafanya hilo zoezi la kuandikisha wananchi. Tukafika kuwahoji. Baada ya kuhoji, wakaona kwamba tunawaingilia majukumu yao, ndipo wakaanza kutushambulia. Kwa hiyo lile shambulizi likapelekea mwenzetu kupigwa na tofali kichwani. Sasa baada ya kupigwa mwenzangu ile Tofali kichwani, nilipomwona amedondoka chini, nikamng'ang'ania yule ambaye aliyempiga lile tofali, huku nikimwambia kwamba umeshamuua huyu, basi na sisi wengine tuobaki mtumalizie tukiwa hapa, mtuue na sisi. Kwa hiyo tafulani pale ikawa kubwa sana, kubwa. Baadaye akatokea Afande Fikiri ambaye ndio polisi kata wetu, akafika kwenye ile tukio pale, akajaribu kuhojihoji, akapewa sababu zilizopelekea mpaka watu kushambuliwa. Akamchukua mwenzetu kwa sababu yeye ndo alikuwa ameumizwa sana, akarudi naye kituoni kumpa PF3 kwa ajili ya kwenda kumpatia matibabu. Kwa hiyo kiuhalisia kwenye mtaa wangu kuna vituo 6 vya kujiandikishia, lakini hivi vituo vitano vyote usalama unaonekana upo vizuri, isipokuwa hichi kituo kimoja cha kwa Musa. Hichi kituo toka siku ya kwanza ya zoezi la uandikishaji linaanza, yani kuna viashiria vikubwa vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo naiomba tu serikali, vyombo vya dola vijaribu kukiangalia kwa ukaribu sana hichi kituo, kwa sababu leo ni uandikishwaji. Sasa wasiwasi wangu inaweza ikapelekea hata siku ya upigaji wa kura wananchi wakahofia kufika kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa kuchagua kiongozi wao. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji siasa za kistaarabu. Siasa za kistaarabu, tushindane kwa hoja, tuhamasishe wananchi wakajiandikishe, kwa sababu sisi jukumu letu ni kuhamasisha wananchi wakajiandikishe, sio kuwazuia kuto kujiandikisha. Kitendo cha kumzuia kuto kujiandikisha ni kumnyima haki yake ya kimsingi ya kufanya uchaguzi. Sasa wao wanamzuia, wanamwandikisha kwenye daftari, wanamwaminisha kwamba tayari yeye ameandikishwa, arudi tu nyumbani, lakini wanakosea kwa sababu wanamnyima haki yake ya kuchagua. Siku ya uchaguzi atafika pale akijinasibu kwamba yeye amejiandikisha, akiangaliwa kwenye ile daftari la wakazi hatakuwemo. Sasa ni kumnyima haki yake ya kuchagua. Niwaombe ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, siasa sio ugomvi, siasa sio uadui. Tushindane kwa hoja, tuwaachie wananchi waamue ni kiongozi gani wanamtaka awaongoze ndani ya miaka 5, sio kutumia hila ambazo zinahatarisha maisha ya watu wengine.